Wakati nchi ya India ilipodai kupata mgonjwa wa kwanza mwenye maambukizi ya virusi vya corona kutoka katika eneo lenye makazi duni la Dharavi mwezi Aprili mwaka huu, wengi walihofia kuwa ugonjwa huo ungegeuza barabara zake kuwa sehemu ya makaburi, kwani kanuni ya kukaa mbalimbali ilikuwa ni ngumu kutekelezeka. Lakini baada ya miezi mitatu, maofisa wa eneo hilo wanatoa matumaini kwa wananchi kuwa maambukizi mapya yanaanza kushuka. Eneo hilo la makazi duni linakadiriwa kuwa na watu milioni 1 na wengi wao wanafanya kazi katika viwanda au wafanyakazi wa majumbani na madereva kwa waajiri wao wanaoishi eneo tajiri la Mumbai. Baadhi ya wakazi wa Dharavi hulala chini katika chumba kimoja na mamia wanatumia choo cha pamoja. Mamlaka zilitambua mapema kuwa mazoea ya kawaida yataendelea kutumika licha ya hatari ya COVID-19. Mpango wa awali wa kupita nyumba kwa nyumba kufanya vipimo kwa wakazi wa eneo hilo ulishindikana kutokana na joto kali, hali iliyokuwa ikisababisha wahudumu wa afya kukosa hewa wakiwa na mavazi ya kujikinga na maambukizi hayo. Maambukizi yalianza kuongezeka kwa haraka na watu chini ya 50,000 ndio walikuwa wamepimwa kama wana dalili, hivyo maafisa walitakiwa kuongeza juhudi na kuja na ubunifu. Kila siku wahudumu wa afya walitengeneza kambi maalum katika sehemu tofauti tofauti za eneo hilo, na wananchi walitakiwa kufika kwa ajili ya uchunguzi wa afya zao, na kama mtu ataonekana ana dalili zozote basi atapimwa COVID-19. Maeneo ya shule, kumbi za harusi na viwanja vya michezo zilibadilishwa kuwa karantini ambazo zilitoa chakula bure, dawa za vitamin na muda wa mazoezi ya yoga. Hatua kali za kupunguza maambukizi ziliwekwa katika nyumba za watu 101,000 na 2025, ikiwemo matumizi ya drones kufuatilia mienendo ya watu na tahadhari ya polisi, huku jeshi kubwa la kujitolea likisambaza chakula. Mwishoni mwa mwezi Juni, zaidi ya nusu ya watu wanaoishi kwenye makazi hayo duni walikuwa wamechunguzwa kuona kama wana dalili zozote, na karibu watu 12,000 walipimwa virusi vya corona. Mpaka sasa eneo la Dharavi limeripoti vifo 82 pekee, ambao ni sehemu ya watu 4,500 waliofariki kwa maambukizi ya virusi vya corona katika mji wa Mumbai. Miji ya Mumbai na Delhi imekuwa ikihangaika namna ya kuwahifadhi wagonjwa wa COVID-19 wakati huu ambapo visa vya maambukizi nchini India vikiongezeka kwa kasi, ambapo mpaka sasa kuna visa 586,956 na vifo 17,417. Rita Mbando, Kwanza TV.